قرآن كريم محفوظ.
Fa inna Allaha lam yazal da'an illa fihi shifa. Lakini utamkuta mtu amekomaa na taalim, lakini tib hataki. Hata mkewe anaumwa kiuno, hajui jinsi gani ajisaidie.
والمؤمن اللي يفوز
Hivyo hata mama mzazi ana uwezekano mkubwa kumhusudu mwanawe, ima baba akamhusudu mkewe, ama mke akamhusudu mume wake.
يشفع له في البلوى.
Ingekuwa sio hao malaika, basi mashetani wangekuwa shatutoboa macho. Jini unaweza ukamkanyaga au ukamtemea mate au ukammwagia maji. Sababu ya pili, unaweza ukawa unafanya sana maasi, we ni mchafu sana, na yeye akaona huyu ni mwenzangu, akakuingia katika mwili ili mpate kushirikiana.
يشفع له في البلوى.
So wapo watu kazi yao kuwatumia wenzi wao majini. Shetani anaweza akakuingia kwa ishu ya kimapenzi, kwa sababu na majini nao wana true love kuliko hata binadamu, wana tabia ya kupenda. Fanyianeni tiba waja wa Allah.
يشفع له في البلوى.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassir alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qdi jami' hajatina. Allahumma kharrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-jannati wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isaati ila al-ihsan wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi alizadi abqi am lituli masafati atahriquni binnari ya ghayata almuna aina rajai fika wa aina mahabbati. Watukufu wa Islam na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, ama leo sina mawaidha, lakini leo nataka nitoe istifada, faida makhsus. Leo nataka nizungumzie tiba na wikaya, tiba pamoja na kinga. Lakini leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitazungumzia tiba za aina nne, au kwa upande mwingine maradhi dizaini nne yanayotusumbua. A, nitazungumzia maradhi au matatizo yanayotokamana na kijicho pamoja na hasadi. B, nitazungumzia ulimwengu wa majini. C, nitazungumzia maradhi ambayo tunaweza kuyatimu na mahajama, yani hijama na vifaa vyake ambavyo ni mahajama au cupping kwa kizungu tunaita, kwa sababu ya kuondosha damu chafu mwilini. Lakini kama mbali ya hivyo, pia tutazungumzia maradhi mengine ya kawaida kwa mujibu wa Islamina al-azima, kwa mujibu wa Uislamu wetu, kwani Uislamu umetufundisha mengi. Uislamu haujatuacha tukiwa hivi hivi, ila kila kitu umetuwekea mbele. Allamana islamina al-azima kaif nadkhulu al-hammam wa kaifa nakhruju minha, ahyanan kaifa nanam wa kaifa nastayqidh.
Vipi tutaingia toileti, vipi tutatoka, vipi tutalala, vipi tutaamka, vipi tutakula, vipi tutakunywa. Yani kila sampuli Uislamu umetufundisha. Na biidhnillahi tabaraka wa taala lan nadkhula fi ayi mas'alatin illa bidalil wala nakhruju minha illa bidalil. Pia haturuhusiwi kuyazungumzia mambo isipokuwa tuwe na dalili, na huruhusiwi kuyakataa mambo, pia uwe na hoja ya kukutoa hapo. Kwa hiyo tutazungumzia kupitia mwongozo wa Mtume, na niseme tu alokuwa Muislamu na sio kuwa Muislamu, kwa sababu unazungumzia matatizo na kuna vitu huviamini kama vipo, lakini ukweli vipo, na kuomba unipe tu sikio lako, utapata faida. Tena faida yako hiyo itakuwa juu yako na mimi, na utaniombea dua insha Allahu taala. Na nitakuwa mwazi sana katika masala ya tiba, kuna baadhi ya siri nitazitoa katika tiba ili kila mmoja apate kufanya na apate kupata faida, kwa sababu elimu haifichwi. Mwingine ana dawa yake anatengeza, ni dawa ya Kiislamu, lakini huficha, hataki kueleza. Lakini Uislamu haufichi, na Uislamu ni mambo mawili, ni tiba pamoja na kusomesha. Lakini utamkuta mtu amekomaa na taalim, lakini tib hataki. Kwa hiyo ni shekhe mkubwa, lakini maskini hata mashetani yakimuingia hajui jinsi gani ajisaidie, hata mkewe anaumwa kiuno hajui jinsi gani ajisaidie. Huu ni uzembe. Lakini Uislamu umefundisha kila kitu, sio baadhi. Si tuna takhasus, tunasomea baadhi ya vitu fulani. Sasa kwa kifupi nisirefushe maneno, lakini nimesema leo sitoi mawaidha, na kama ni mawaidha ni mawaidha ya mafundisho. Siku zote tunazungumzia taalim, kusomesha, lakini leo nazungumzia tiba, kutibia insha Allah, kwa sababu na mimi ni miongoni mwa madokta au madaktari kwa mujibu wa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini tufanye tiba? Kwa nini tufanye tiba? Kwa sababu ni agizo la Mtume akituambia, tadau ya ibadallah, fanyianeni tiba waja wa Allah, fa inna Allaha lam yazal daan illa fihi shifa. Mwenyezi Mungu hakuteremsha ugonjwa wote, ila kila ugonjwa una dawa yake. Kuna watu watatu muhimu sana tuwatambue. Kuna watu watatu muhimu tuwatambue. Kuna mtu anaitwa mganga, kwa Kiarabu anaitwa tabib, kwa Kizungu anaitwa dokta, kwa Kiswahili anaitwa mganga. Ukisema mganga, hili si jina baya. Mganga ni nani? Ni yule mtu ambaye atakugangua una matatizo, akakupa dawa ukapona katika njia za kisheria na zenye kukubalika. Kwa hiyo kuna mganga, halafu kuna mshirikina, halafu kuna mchawi. Mchawi ni yupi? Mchawi ni mtu ambaye kazi yake kutafutia watu matatizo. Hadha sahir, huyu ni mchawi. Ama mshirikina, mshirikina ni mganga, lakini katika ule uganga wake kuna vitu anamshirikisha navyo Mungu. Hawezi kukutibu mpaka astaghith na isti'ana kupitia mizimu, makaburi, majini. Uganga huu kidogo na sheria imekataza. Kitu cha mwanzo nianze kufafanua jambo la hasad, kisha majini, kisha maradhi ya cupping, kisha mengine yafuatayo. Jambo la mwanzo Waislamu, alainu haqu, jicho ni kweli. Jicho lina nini? Mwenyezi Mungu sisi ametuumbia malaika wengi, kuna Raqib, kuna Atid, kama ilivyokuwepo katika Suratu Qaf. Hawa kazi yao kuandika mema na mabaya. Yani bilmukhtasar, mwilini sisi tuna malaika wengi. Jicho moja linalindwa na malaika takriban 70 wa Mwenyezi Mungu, na ingekuwa sio hao malaika basi mashetani wangekuwa shatutoboa macho. Katika malaika wengi kuna mmoja tu anaitwa malaikatu asli. Huyu ni malaika wa asli. Kazi yake ni kukukurubishia riski zako, mipango yako, maisha yako yote mazuri, hasa akiwa anafanya kazi vizuri. Lakini kuna mambo yakikukuta kibinadamu wewe, yule malaika anapeki pembeni, hafanyi kazi, ndo pale mambo yako yanakuwa magumu, unabahatisha ile riski yako. Lan tamuta nafsun hatta tastaqmir rizqaha, haitokufa nafsi ya mtu mpaka riziki yake itimie. Lakini ile ile riziki yako ndugu yangu Itakuja kwa tabu, na usishangae ukaila gerezani, maskini ya Mungu riziki yako. Kwa nini? Kwa kifupi sana, Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi binadamu, mimi ninayezungumza sasa nazo kheri zangu na nazo shari zangu, na wewe mtizamaji unayenisikiliza, anta mushahidil kiram, pia wewe una kheri zako na una shari zako. Shari za mwanadamu zinatoka wapi? Shari za mwanadamu Mungu alizomuumba nazo ni katika macho yake, lakini pia ni katika mdomo wake. Hivyo mwanadamu akimtizama mtu akiwa na jambo zuri, amevaa nguo mzuri, anaoa mke, anaendesha gari zuri, akatizama mpaka akahusudu, basi inatakiwa kuna maneno ayaseme, na asipoyasema inatoka sumu lile jambo la neema, dhidduhu, kinyume chake, bilaksi linakuwa nakama, linaenda kinyume. Kamaona mtu ana kazi, baada ya kumtizama tahamaka ile kazi ikaharibika, huyu kisheria amemfanyia mwenzi wake ain, amemfanyia kijicho. Ama akasema kabisa unanenepa siku hizi ndugu, baada ya kusema maneno hayo pale pale akapata mitihani mpaka akakonda, huyu amemfanyia hasadi. Na haya ni mambo yamesumuliwa ndani ya Qur'an, sio mambo ya khurafa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad wa min sharri hasidin idha hasad. Hasada. Kwa hiyo ni mambo haya yapo. Kwa hiyo mtu akihamaki jambo la mtu inatakiwa mapema, sio aseme masha Allah, la haula wala quwwata illa billah, lile jambo halitodhurika. Japokuwa mwingine atasema mashallah mdomoni, moyo ukiwa mweusi anamhusudu mwenzi wake, kwa sababu vitu vitatu haviepukiki: dhana haiepukiki, wasiwasi ule hauepukiki, lakini pia na hasadi haiepukiki, ile kuumia kwa neema ya mwenzio. Ndio Mtume akasema ukiona umeumia, fala tubghidhuhu, basi usimchukie, kwa sababu ukimchukia nyongo yako inatoa sumu katika macho, mwenzio anaharibikiwa kabisa kabisa kabisa. Ndio maana unakuta saa nyingine ndani ya nyumba mkapata mgeni, baada ya kumpata mgeni ndugu yenu, lakini akakuona unavyoishi na mkeo kwa mapenzi, tahamaka, akahusudu, akiondoka akaacha ugomvi si wa kawaida, hamjui hata umetokea wapi. Ulama wanasema yule kaacha macho. Sasa wazee wetu wa nyuma, kama miaka kadhaa iliyopita, ilikuwa akija mgeni ndani ya nyumba, wakimkaribisha chakula, ilikuwa yale maji anayonawa mgeni hawayamwagi. Kisha akiondoka, nyumba nzima walikuwa wakioga yale maji, yani ya maana kwamba kama amekuja na macho yake aondoke naye, asiache watu wagonjwa, kwa sababu mtu akipatwa na aini ama na hasadi, moja kati ya mambo matatu yanampata. Jambo la mwanzo, inaweza ikakimbilia hasadi katika nyoyo za watu, watu wakawa na kuchukia bila sababu. Jambo la pili, inaweza ikakimbilia hasadi katika uchumi, ukawa ulikuwa na kipato kizuri, ghafla mambo yakabadilika. Hii ni hasadi na inakula hiyo. Jambo la tatu, hasadi inaweza ikakimbilia katika maradhi, unaumwa ugonjwa lakini dawa yake haipatikani. Haya yote ni mazingira ya aini. Sasa siku nyingine Mtume akatuambia, tengenezeni mambo yenu mengi, takeni msaada kwa mambo yenu bil kitman, kwa kuyaficha, kwa sababu kila neema ni mahsudi, inachukiwa. Kwa hiyo nuksi ya mipango ni kuitaja. Ndio maana tumegundua hata uchumba ule ni mipango. Mtume katuambia tufiche uchumba, alafu tuitangaze ndoa msikitini. Kumebaki siku chache tunatangaza ndoa, lakini ndio kwanza kwenye uchumba unaeleza hapa, siku mbili tatu unakuta lile jambo haliwi tena, limeingia aini. Sasa watu wasiwe na mambo mazuri, hapana, wawe na mambo mazuri, lakini isiwe sifa ile mipango yako jaribu kuificha, ndugu yangu Muislamu. Lakini kutafuta kikikiki, ndio maana tunarudi nyuma. Umefanya jambo kidogo, unajipiga foto, unarusha FB wapi, watoto wao wapeni majina. Kuna watu wangapi hawana watoto ndugu yangu?
Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah. Kwa hiyo ukiona neema ya ndugu yako sema ma sha Allah, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ukiona umehusudiwa mtu kakuhamaki, alafu lile jambo umepata kazi, kwanza uelewe. Kwa hiyo mtu anaweza kumhusudu mwenzi wake kwa kutarajia au kwa kutokutarajia, kwa kudhamiria au kwa kutokudhamiria, kwa kujua au kwa kutokujua. Hivyo hata mama mzazi ana uwezekano mkubwa kumhusudu mwanawe, ima baba akamhusudu mkewe ama mke akamhusudu mume wake na watoto. Ni mambo yanawezekana. Kwa hiyo ukimwona mtu alikuhamaki, bwana umepata kazi, baada ya siku kadhaa ukafukuzwa yule alikuhusudu. Kwa hiyo kisheria inatakiwa ufanyeje? Kama Suleimani Farsi alivyokuwa amevua shati akaonekana na mwili mzuri, kisha baada ya pale sahaba akamkata jicho mpaka akamhusudu, mpaka yule bwana akapatwa na upele mwili mzima ukaharibika. Mtume akamwambia, umemhusudu mwenzi wako, siku nyingine sema mashallah, haya mfanyie tiba. Wajua tiba gani alifanyiwa? Tiba aliofanyiwa ndugu yangu Muislamu, Mtume alimwamrisha yule bwana atawadhe, lakini ule kutawadha kuna jinsi yake, si lazima ufuate idadi, si lazima mara tatu tatu, hata mara moja moja, lakini maji yasiende chini moja kwa moja na chombo kisikae chini kwenye ardhi moja kwa moja. Na ukimaliza ule udhu wako, utachukua nguo pindo lake kwa ndani, utalikunja, utatia kwenye yale maji, utakamulia mle, alafu yule aliyokuwa mahsudu atachukua yale maji, ataenda kujimwagia kwenye kisogo kwenda nyuma kwa mkupuo mmoja. Hapo atakuwa amezima macho yote. Wanawachuoni wakasema kama utamuonea haya kumwambia hivyo, wakaeleza baadhi ya njia fulani fulani ambazo ni nyingi, hatuwezi kuzitaja. Lakini tatizo linakuwa wapi? Je, kama humjui ni nani aliyokuhusudu na wewe tayari ushahusudika, hilo kidogo ni tatizo. Kuna njia zingine Uislamu haujatunyima, zimeelekeza, na hizi ni za kidaktari zaidi, ni za kidaktari zaidi. Tumia hiyo njia hiyo. Kama huwezi, basi insha Allahu taala tutakutoa macho, kama tutakutoa macho ama mdomo, sio kukutoa macho hivi, yani tukafanyia tiba ya kijicho. Na watu wengi wanasumbuliwa na kijicho maskini. Zamani mambo yalikuwa mazuri, sasa hivi yameyumba. Utahudhuria hapa inshallah kwenye kituo chetu cha Sunna. Pengine ulikuwa ukifanya kazi kwenye kampuni nzuri, kwenye serikali, kwenye vyama, lakini hivi sasa ukiingia, bosi mwanzo alikuwa akikupenda, sasa hivi akikuona anakuchukia. Basi uelewe umepatwa na macho, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo cha kufanya, hembu tupigie kwa namba zifuatazo: 0764 18 50 48. Huu ni mtandao wa Voda, hasa wale waliokuwa nje ya nchi, Kenya, wapi, tumieni sana hiyo. Utaweka kodi kama inavyofahamika. Pia mtandao wa Tigo piga 0652 89 11 26, Airtel 0786 05 59 60, ama Halotel 0621 00 64 16, ama Zantel 0772 07 30 26. Nimeelezea macho, nielezee tena na ulimwengu wa majini. Kwa hiyo nakuomba uniazime masikio sikivu tena na nyoyo zingativu, asa kheri ikapatikana faida. Ndugu zangu wa Kiislamu, ulimwengu wa majini nao umekuwa ni tatizo. Leo hupiti nyumba ya kwanza ya pili, kuna watu wanasumbuliwa na majini, na kuna watu hawaamini mambo haya kama yapo. Kwa kweli ukinyimwa elimu umefanywa mtumwa, lakini kihakika ulimwengu wa Kiislamu unatambua majini yapo na hauungi mkono mtu kuwa na majini. Kwanza kwa msimamo wa Waislamu, yule mwenye majini ana madhambi na majini yanamwingia likulli afakin athim. Mambo yako hivi, majini haya kama majini, mtu anaweza, tunataka kutaja dalili za mtu alioingiwa na shetani wa kijini. Shetani wa kijini, au nitoe elimu fupi kidogo. Jini ni kiumbe na mwanadamu ni kiumbe, na wote hawa wanatakiwa wafanye ibada kama Suratu Dhariyati Allah aliposema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hawakuumbwa hao majini na binadamu, lengo watende ibada, wamwabudu Allah. Sasa binadamu akiasi ama jini akiasi, huyo anakuwa ni shetani. Kwa hiyo mashetani Minal jinnati wan nas, ni miongoni mwa majini na binadamu. Kwa hiyo majini wema wapo, lakini ule wema wake haumsababishi kumwingia mwanadamu. Na kwa nini we mwanadamu uingiwe na majini? Kuna sababu kadhaa za kuingiwa na majini. Ya kwanza miongoni mwazo kwa uchache, jini unaweza ukamkanyaga au ukamtemea mate au ukammwagia maji au yani anaona unamfanyia ujeuri yule jini. Akiwa jini mbaya, anakuingia ndani ya mwili kwa ajili ya kukulipiza kisasi kama kukukomoa. Sababu ya pili, unaweza ukawa unafanya sana maasi, we ni mchafu sana, na yeye akaona huyu ni mwenzangu, akakuingia katika mwili ili mpate kushirikiana. Sababu ya tatu, jini anaweza akakuingia katika mwili akakusumbua kwa sababu ya kurogwa. So wapo watu kazi yao kuwatumia wenzi wao majini. Ndo maana mchawi katika Uislamu ikibidi kuuawa au wawe. Na uchawi ni ukafiri. Si ukafiri tu, hata ile elimu ya uchawi kujifunza ni makosa. Sababu ya nne, shetani anaweza akakuingia kwa ishu ya kimapenzi, kwa kukupenda, kwa sababu na majini nao wana true love kuliko hata binadamu, wana tabia ya kupenda. Wa kiume atamuingia binadamu wa kike ili wafanye zinaa. Ndio maana mtu akaotaota ndoto za majambo hayo sana. Na ukifanya uchunguzi, kufanya bahthi, fanya analysis, utakuta 99% aswad sawadul a'zam, wimbi kubwa la watu walioingiwa na majini ni warembo, ni wazuri, ni weupe weupe, watu kama barabara huko, sijui ndo pwani, sijui ndo bara, Zanzibar, visiwani humo, Waarabu Arabu nini, wanawake wazuri wazuri wanaingiwa na mashetani kuwasumbua, lakini lengo lao ni kuwafanyia machafu. Na akikuingia katika mwili huwezi kuenjoy. Sasa utajuaje kama una huyu jini? Nikutajie dalili zifuatazo, ndugu yangu Muislam na yule ambaye si Muislam. Mtu anaweza akawa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili chake na asijitokeze, akawa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa au kikazi, na akashindwa kuelewa nini kinamsumbua. Zifuatazo ni dalili. Ya kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo na kuuma kifua. Na kichwa si lazima upande, kinaweza pia kikauma chote au kikauma sana kipanda uso. Kuna watu wanahangaika miwani kila kukicha, hamna lolote, na anavaa bado kichwa kinauma pale pale. Ndugu yangu, huyu ni shetani mbaya anaitwa A'naq. Unuq ni shingo. Kwa hiyo huyu anakamata kuanzia hapa kuja juu. Kichwa kinauma sana, kifua kinabana sana. Huyu ni shetani anaitwa A'naq. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya meno meno au masikio masikio au kichwa kichwa, mgongo kidogo unapasua unauma, kifua, ujue una shetani anaitwa A'naq. Na saa nyingine jini huyu anaweka kitu hapa, yani kuna watu wanahangaika China wapi, pengine na vidonda vya tumbo, wanaona kuna kitu akimeze akimezeki, anaingizwa kamera kupimwa, hamna lolote. Ni A'naki amekaa hapa ameweka kitu chake. Na kama utapike vile utapata nafuu, utajiumiza, kujigoa, hatoki. Lakini saa nyingine anakuja kwa njia kana kwamba ulie hivi, kama ukilia unajihisi nafuu fulani inapatikana. Huyu vile vile ni huyo huyo Anak, ana matatizo, na ukiwa naye huyu mara nyingi sana unakuwa ni mtu wa hasira sana, au kulia peke yako, na ukilia unaona kana kwamba inapatikana ile nafuu. Dalili ya pili, kina mama hawa kuumwa tumbo chini ya kitovu, hii ni dalili ya shetani. Dalili ya tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu, ikiwemo uoga na wasiwasi. Chumbani huwezi kulala peke yako. Huyu ni ashiku, japokuwa ashiku anagawanyika sehemu tatu, lakini kwa kifupi tu huyu ni ashik, na Sheikhul Islamia Ibn Taymiyyah amemuelezea kipana sana, lakini kwa kifupi ashiku ni shetani anayesababisha usijiamini, uwe na hofu, moyo kwenda mbio, saa nyingine hupandikiza pressure, pressure ikapanda sana au ikashuka sana mpaka mtu akawa hana nguvu, na saa zozote akizidi shari zake unahisi kama pembeni umekaa na nyoka hivi kwenye paja lako. Ni shetani kwa kweli ananyima kuenjoy katika maisha.
Na watu wengi wamepatwa sana na shetani huyu, moyo unaenda mbio na tabia yake huyu. Ukilala ule usiku, ukianza kupata usingizi mwanzo unakurupuka, unahisi kama unakufa, anakuletea hofu ya kufa. Lakini ukweli wa mambo, wakati wa kufa ukifika, wala hakuna hofu hiyo. Kwa hiyo ukiwa unawaza naona kama usiku nitaka kufa, unawaza waza, sio imani, ni shetani huyu, ashiku namba 3. Dalili ya nne, kupata moto mwili pamoja na ganzi na maumivu makali, hasa sehemu za miguu ama mikono, mguu kupasua. Tena ikizidi shari ya shetani huyu, mguu kuwaka moto, saa nyingine unahisi kama umekanyaga tope, unaona mguu mzito. Hii vile vile ni dalili ya mashetani, na watu wanatembea nazo maskini hawagundui. Au na sukari, miguu inawaka moto. Hao wote ni mashetani wamekukanyagisha ule uchawi wake. Ndugu yangu Muislamu, dalili nyingine ni kizunguzungu. Unakaa chini kidogo, ukiamka kizunguzungu, na saa nyingine shari hii ikizidi, huyu ni shetani anaitwa awadh. Ikizidi shari yake, ukilala kama kwa kitanda unahisi kama kitanda chote na chumba kinazunguka, ukisujudu unamuona kama inasujudu. Huyu ni shetani vile vile amekuingia katika kichwa chako. Dalili yake nyingine, shetani huyu vile vile, kina mama kupata maumivu sana wakati wa juti, wa period, kalenda zao zile, yani hedhi, maumivu makali na kupata damu nyingi sana mpaka mtu anaenda kumeza madonge, au kupata damu chache au kukosa kabisa na uzazi kusumbua. Ukiona mfumo wa hedhi haukai sawa, mtu anaenda kujaribu kurekebisha, ni shetani anaitwa mahaba amekupata. Dalili nyingine ifuatayo, kina mama kupata maumivu sana wakati wa kufanya tendo la ndoa na wenza wao na kulichukia tendo hilo kabisa. Dalili ifuatayo vile vile, kutembea vitu mwilini, saa nyingine unahisi kama shoti au miguuni. Dalili inayofuatia, kutingishika mwili bila sababu, pengine ukakojoa tu ukimaliza unahisi, au ni wale mafaki wakubwa wamekuingia katika mwili. Na saa nyingine mwili unakamata kitu kama hivi, unakuta mwili unatingishika, au kama si kutingishika huko, sehemu ya nyama kama bega unaweza ukaiona inapiga kabisa, au paja hivi. Basi huyu ni shetani, kutingishika mwili saa nyingine pamoja na kuyumba, halafu hapo hapo nakuwa na hasira bila sababu, na si hasira saa nyingine na kulia bila sababu za msingi. Lakini dalili nyingine, kukosa usingizi kabisa. Hii kukosa usingizi ni dalili ya jini, au kuwa na usingizi mzito, na hii ni tabia ya shetani ashiq. Ukiingia sehemu yenye manufaa kama kazini, anakuletea usingizi mpaka unakimbizwa, kazi yako ni kulala. Huyu ni shetani vile vile. Dalili zingine zinazofuata, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa ukiwa peke yako, lakini ukutanapo na mwenza, kwa mwanamke hamu hutoweka na kwa mwanamume huishiwa na nguvu. Tena inazidi mpaka akiona maumbile ya mkewe anapata hofu, mwanaume anaogopa. Hii pia vile vile ndugu zangu ni magonjwa yasiyotibika hospitalini, ni maradhi ya mashetani. Lakini dalili nyingine, ukiwa mbali na mwenza kumtamani, ukiwa naye karibu hamu hutoweka. Lakini dalili nyingine, ndoto za vitisho kama wanyama wakali, unafanyiwa uadui, umezingirwa na maji, mara kifo, jeneza, unapaa hewani, upo vitani, unapigana, unaua, unazikwa. Huyu ni ashiki namba 3 amekutawala. Hii pia ni dalili ya mashetani mbaya kabisa. Dalili nyingine, kuhisi kuwa na mtu mbele yako au pembeni au kuliani au nyuma yako, na hata ukilala na kuwa na wasiwasi na jambo hili, au ukitembea unaona kwenye visigino kama kuna mtu anakukamata hivi. Hiyo nayo vile vile ni katika dalili za mashetani. Miongoni mwa madalili ya mashetani pia, kuota ndoto afu zikawa za kweli na hali ya kuwa hujafikia uchamungu wa hali hiyo. Ni kweli ya ruya min Allah, ndoto zinatoka kwa Allah, lakini huna takwa yoyote ile ndugu yangu Muislamu. Ukiota pahala kuna msiba, Mara tahamaka, msiba ukatokea vile vile, ndugu yangu Muislamu. Na vile vile mara kupata hisia za ajabu, jicho likicheza mvua inanyesha, sijui ikiwa hivi kichwa kinaniuma, mgeni anakuja na anakuja kweli. Hizi ni dalili za mashetani ambazo zimekuathiri. Lakini dalili nyingine ndugu yangu Muislamu, dalili nyingine ya mashetani nayo ni hatari sana, kuota kuingiliwa kinyume na maumbile, na hatimaye jambo hili mpaka ukatamani kulifanya na wenzi wako, au kuota kuingilia mtu kinyume na maumbile. Hii pia ni dalili ya mashetani ambao wamekuathiri. Lakini dalili nyingine, kuota unafanya mashauri na watu waliokufa mizimu. Dalili nyingine, kuota unazika au unazikwa wewe mwenyewe. Na dalili nyingine tuifanye ya mwisho katika dalili nyingi ni kuibiwa pesa, hata zifungiwe ndani ya draw, ama pesa unapata lakini wallahi unachokifanya hata hakieleweki. Unakuta ile pesa unahesabu tu nimekamata, lakini huzioni pesa zilizokwenda. Hizi ni dalili za mashetani. Kwa hiyo kipimo cha mwanzo cha kujua wewe umeathirika na mashetani, hicho ni kipimo sahihi, hakina ushirikina, hakina ramli. Hiyo ni dalili hiyo, na ndani yake kuna dalili karibia 100 na zaidi hizo nyingine nimeziwacha sikuzitaja ili kupata CD yetu iwe fupi hii. Ayuha almushahidun alkiram, enyi ndugu zangu watizamaji, ili msipate kuchoka. Na sambamba na hilo, kipimo chengine cha shetani, na kuomba ndugu yangu mtizamaji na msikilizaji wa CD hii, nitizame kwa umakini nipate kukupima mashetani. Na kama haikutokea athari, utamwomba mtu wa karibu afanye hivi. Kumjua mtu ana jini la kikafiri ama jini la Kiislamu. Na tukisema jini la Kiislamu ina maana ni asi kwa sababu limemuingia, na si kwamba ndo tunalihitaji sisi katika Uislamu, hapana. Ila kuna majini yanatenda ibada ni Maislamu na mengine si Maislamu, ni Makristo majini. Ili umjue mtu ana mashetani, inatakiwa umwamrishe azibe jicho lake hivi, afu akutizame na jicho jingine moja machoni. Halafu kuna Ayatu Kursi utaisoma. Ukiisoma akutizame hivi tu mpaka umalize, jicho lisipepese. Kisha utamwamrisha azibe jicho jingine nalo akutizame nalo lisipepese. Ukisoma Ayatu Kursi mpaka mwisho, akawa amekutizama jicho limetulia vile vile, alhamdulillah, huyu ni mzima, hana chochote. Lakini anaziba jicho, unaanza kusoma, alafu jicho likaanza kucheza hivi. Kama ni jicho la kushoto ana majini wa kikafiri, na kama ni jicho la kulia ana majini wa Kiislamu. Sasa nikuoneshe mfano. Ayuha almushahiduna alkiram, taalau ma'i shwiya kay ukhbiruka shiya an shwiya. Tizama huku kidogo nikueleze jambo, nikupe mwongozo wa jambo. Ziba jicho lako moja, lolote lile, iwe la kulia ama la kushoto. Nisome sura hii, usipepese dakika chache, na mimi nikiwa natoa jicho langu kukutizama wewe, ziba moja hivi niangalie. Halafu na kuomba ukae chini, kwa sababu pengine una athari hapo ulipo, unaweza ukapata kizunguzungu ukadondoka chini. Nataka kuthibitishia kwamba ni mzima au una tatizo. Ziba jicho yako, naanza ishara zangu za kukutizama. Tayari nafikiri utakuwa ushaziba. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Ziba jicho jingine tena.
Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Alhamdulillah. Kama kweli jicho limetulizana, basi utakuwa una kheri, na kama una shari lakini bado jicho limetulizana, penginepo ni umbali, kwa sababu mimi nipo ndani ya television, isitokee ile athari. Lakini wallahi alazim, na mtu usiseme, mtu utatizama moja kwa moja, usipepese hata kidogo. Kama ni kupepesa ni ile tu kwa bahati mbaya kwamba jicho limechoka kama mara moja hivi, lakini dalili yake sio kupepesa mara moja, ni ile moja bila kutulizana hivi. Hiyo ni dalili ya mashetani. Tiba yake ndugu yangu Muislamu, tiba yake mashetani, basi Allahu akbar, unatakiwa ufunguliwe hasadi kwanza kwa njia ya kuoga kabla ya kutibiwa. Na mashetani wanawezekana kutibiwa ndani ya nusu saa wakaisha kabisa, lakini kama upande wangu mimi nafanya tiba hii ya madudu mabaya ndani ya siku mbili. So haya madudu hasa jini mahaba, mtihani wake mzito aliokuwa nao ni jini ambaye anafanya mambo, ana fitna. Mtu anafanya mambo kana kwamba ni akili yake, lakini si akili yake. Miongoni mwayo kuwa kisirani. Mume akiwa mbali humpigia simu, huko wapi? Lakini akija karibu tayari anakuwa kisirani mtindo mmoja. Watoto wakienda mashuleni wanazimia kila kukicha, hasa sehemu za boarding. Mtoto anazimia siku ya mtihani, machozi ya haoni, anatetemeka, anaumwa. Hii ni dalili ya mashetani pia hawataki watu kusoma. Kwa hiyo watu waonane na mashekhe insha Allahu taala. Kwa kweli vitu hivi vinaondoka kwa, lakini sasa kwa bahati mbaya sisi hatujui, tunakwenda kwa waganga wa kienyeji ambao wanatumia kwanza, wenyewe asili yao ni waathirika wa majini, hata waganga ni wagonjwa, inatakiwa watibiwe. Kwa hiyo ukienda pale, ule ni mtego wa jini, unakwenda mzima, unarudi una ganzi, unarudi macho machafu. Kina mama make waganga, jambo la mwanzo wanapata faida sana kwa kula hela za kina mama, so ndo wateja wao wakubwa. B, wanapata hasara sana kwa kuwazini kina mama. Na kwa kweli waganga, sisemi mengi, lakini Mungu awastiri. Hapa kwangu wengi wanakuja kuleta familia zao zikiumwa, kwa nini wasiwatibu na wao ni madaktari? Ujanja ujanja wapo katika kutafuta pesa, lakini wallahi hizi ni dhulma za hali ya juu. Mtu unamlia chake, unamkufurisha, unamzinia mke wake. Tuzindukeni jamani, kujitibu kishirikina tena haina mpango, unajichoresha. Kuna mateso kujitibu kishirikina, utapewa miirizi uvae shingoni, sijui yote haya ya nini. Kwa hiyo inatakiwa, mimi natoa ushauri kwa matabibu wa kisheria wa ruqya shar'i, wanunazzilu minal Qur'an وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Qur'ani ni shifa, Qur'ani ina furu'i na matawi mengi, lakini ili umtibie mtu na Qur'ani apone, jambo la mwanzo kwanza mpime kabla ya tiba na baada ya tiba. B, jambo la pili mfanyie ikhtisali, mtoe hasadi kwanza, kwa sababu hasadi ni kifungo na shetani. Binadamu ana husda, hao majini usiulize. Jini hata unafanya ibada zako vizuri anaweza akakuhusudu, hichi ni kifungo. Wallahi, mtu akiwa na aini ya jini au ya nini haitoki majini yake mpaka umtoe kifungo. Kwa hiyo jambo la kwanza mfanyie hasad. Kisha baada ya hapo kuna mafuta makali yana mchanganyo, sina muda ya kuyaeleza, yaitakiwa pakwe mwili mzima, hapo hapo anaanza kupiga kelele. Halafu isomwe sasa ruqya ya kisheria, zile aya wanawazuoni walioorodhesha zote, ujue aya za aini ni zipi, aya za hasadi ni zipi, aya za ruqya ni zipi, ibtalu sihiri ni zipi.
Usifanye tu alimradi basi ukasoma Qurani yote ni shifa, hata usome tabbat yada abi lahabin, lakini kwa kupendekeza zaidi wanawazuoni wakaweka baadhi ya aya, na hizi zina athari. Hata utamkuta mtu akiwa na shetani, ukifika aya hizo unamkuta pale tahtaz, anaanza kupaparika yule jini na kusumbua ndani yake. Kwa hiyo Qurani ina miujiza, usifanye maskhara na Qurani. Utasikia unaniunguza na ukifanya maskhara unamuua kweli huyo jini. Napigwa kiraa ambacho kinatosheleza. Kisha baada ya hapo kuna bukhul, kuna baadhi ya mafusho wapigwe. Kisha baada ya hapo kuna tiba ya vitunguu saumu na kuna tiba nzuri ya kulala nayo usiku, ndani ya siku mbili mtu anakuwa mtu mzima kabisa. Kuna dawa mathalan tutazieleza, lakini kuna mafuta makali ambayo nimeyatoa, lakini kuna chupa ya mafuta makali mno ya mashetani. Mtu akipaka manjozi, wasiwasi kwa nusu saa yote, kwa uwezo wa Allah yanapotea. Kichwa kinagonga akipaka hapo hapo. Ni mafuta makali mno, ni mafuta yana qiraa. Mafuta yenyewe yanakuwa kwenye chupa kama hii. Haya yanapatikana vile vile, na haya ni system ya mimi ninayezungumza. Alhamdulillah, Mungu kanipa taufiki natengeneza mafuta haya, yashakuwa ni mafuta yalokuwa bora na yanatafutwa kila pahala. Kwa hiyo huwa mtu anatumia mgonjwa wa muathirika mashetani dawa kama hiyo. Lakini pia kuna dawa nyingine inaitwa sihiri ya ashqi masaji. Haya mafuta anapata na sihiri wa ashqi powder. Hii poda hii ni ya kunywa kwa idadi atakayopewa, na miongoni mwa matatizo yake sijui kufungua hedhi, vitu vinavyotembea tumboni, sijui mashetani, kila dude gani, hedhi zile zinazoenda ovyo, kuto kupata mtoto, basi hii ni dawa ambayo inasaidia. Lakini pia kuna wikayatul jinni, kinga ya jini, zitaelezwa kwa upana baada ya muda mchache, dawa zote kwa ujumla. Lakini kuna ibtalu sihiri ya kubatilisha uchawi kwa ajili ya kuchoma sijui dukani sijui wapi, zitaelezwa kwa kina. Mtu lazima apate dawa mzuri, apikiwe pilau ya tiba ya ajabu kabisa biidhnillahi tabaraka wa taala. Unasikia mtu baadaye anapata nafuu ya hali ya juu. Pia mtu ambaye amefungika kifungo, mwenye uchawi, yote aje insha Allahu taala, shifa itapona. Hapa nakoma, na baada ya kukoma nitaelezea tena, fuatilia CD ijayo, nitaelezea cupping ya sheria kwa kifupi tu, na nitaelezea madawa yanayopatikana. Na nikupe mapumziko madogo kwa kukupa namba za simu zifuatazo. Kuwa makini kuandika namba zifuatazo. Mitandao yote ipo, ipo Voda, ipo Tigo, ipo Airtel, ipo Halotel, ipo Zantel. Kwa yule mtu ambaye yupo nje ya nchi ya Tanzania, tunapatikana hasa kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha ya Kiingereza na kwa lugha ya Kiarabu na kwa lugha ya Kihindi Urdu. Tunaweza mtu kuzungumza naye kwa njia yoyote. Kama utazungumza Kiingereza, kama utazungumza Kihindi Urdu, usizungumze Pashto wala Panjabi. Ukizungumza Urdu basi tutakupata vizuri. Ama ukizungumza Kiingereza ama ukizungumza Kiarabu, hapo ndo kwenyewe. Lakini Kiswahili kama unafahamu ni bora zaidi. Alhamdulillah. Kwa hiyo kwa yule aliyokuwa nje utatumia kodi ya Tanzania, utaweka plus alafu utaandika 255, na popote ulipo ukihitaji pia dawa tutakutumia, ama ukihitaji kutuita tukufanyie insha Allahu matibabu pia tutakuja, hatuna tatizo. Kwa upande wa Voda, mtandao wa Voda, andika 0764 18 50 48.